Hizo hela nitazikula, leteni nitakula. Nataka nitakula. Ni hivi. Yule
Mwambie hela za serikali ni hela zetu, bora tuzitumie sisi wanaharakati kuliko wao wanazitumia kufanya mauaji na ufisadi.
kwa tumia. Na mimi nasema hivi mura, mimi sio danganyi, mimi leo naweka wazi Uhuru. Hata mnizoe kama niende Saba Saba, nitaenda Saba Saba. Mimi Saba Saba nitaingia barabarani Tarime, kitakachofanyika ngoja kifanyike, kama nikufa ngoja tufe, lakini Saba Saba nipo barabarani. Lazima haki ya ule kijana anaitwa Soka, ule Soka apate haki yake. Yule Soka ameuawa kijana mdogo, hata mimi mwenyewe namzidi umri yule Soka. Yule kijana mwenyewe mimi namzidi umri. Soka mimi namzidi umri. Mimi unajua mimi ni mzee bwana. Mimi na miaka mura. Mimi na miaka 33 saizi. Mimi ni mzee saizi. Mimi namzidi Soka ameuawa hivyo mtoto. Haya. Mtoto atajua babake. Mimi angalau hao wanajua hata sura baba yao vile inakaa. Au ule mtoto amjui hata babake sura. Tuwasamee serikali yasema, sisi tuwasamehe kivipi? Tuambieni Soka yupo wapi? Nani alimuua? Nisongee sana. Nina uchungu kwenye maisha yangu, muda mwingine naongea hata nasikia hata nilie machozi. Niwaambie nashukuru sana kwa muda huu ambao tumekuwa pamoja Uhuru.
Uhuru, Uhuru,
Mimi
Eh,
umesikia leo kuna Mzanzibari mmoja yani yeye kaweka tu uwazi, anasema yani hawa marais waliopita hao wa upande wa kwetu huku Tanganyika, yani ndio maana walikuwa wanadai nini unani muungano uvunjike kutokana na nini, walikuwa yani njaa kwao ilikuwa kubwa sana, lakini kwa sasa hivi wananufaika na mzawa wa Zanzibari.
eh. Mhm. Mm.
Sasa kwa sasa hivi yani kuna vitu wananufaika vingi sana.
Mm.
Ina maana huyu mama manufaa ya Tanganyika anabeba anapeleka Zanzibar, si ndio?
Ndiyo.
Emi, hiyo wala hata sio ya kuyo, yaani hiyo
Oh jamani, ili muungano tu jamani, livunjike, livunjike lili muungano.
Ndio
Alafu sasa
Sasa
anavyofanya sasa hivi yani.
sikia Emi.
atakapokuja rais wa huku Tanganyika aka nani akaongoza yani akawa yani akaongoza yani ile kihaki, wataanza kulalamika Wazanzibari muungano uvunjike. Sasa hivi hawataki,
hata sio kihaki Emi ni hivi, akija Mkristo akaanza kuongoza kutoka Tanganyika, hata kama tende haki ataanza kulalamika.
wataanza kulalamika kutaka sisi tumewaambia hivi, unasikia
Na tunakuja barabara. Wewe subiri. Na yake haya Mazanzibari yakiendelea hivi, Emi sikiza. Haya Mazanzibari yakiendelea hivi, haya Mazanzibari tutaanza kuyaua. Hata uzuri kwamba mkoa wa Mara hayapo, Tarime huko yapo, haya Mazanzibari hayapo. Yaani yanakuja tu kibiashara yanapotea.
Trump,
Yapo Dar es Salaam huko.
Trump. Sasa wangekuwa na akili, tungeungana sasa hivi tuuvunje huu muungano, tuungane kwa pamoja. Lakini sasa atakapokuja Mkristo wasianze kulalamika, maana hawataki kuvunja, hawataki kuungana kwa sasa hivi.
Hayataki.
Waache Emi, ngoja kwanza tukomboe taifa, ngoja kwanza turudishe taifa katika mikono yetu wa Tanganyika, alafu nanilii harakati zitakazofuata ni za kuvunja muungano. Kama hawataki, sisi tutawalazimisha wavunje hivyo hivyo.
Eh,
Ne afu hiyo Saba Saba dada, Uhuru hiyo Saba Saba tukiingia barabarani, tukipata lishoga barabarani lishoga.
kabisa kabisa. Kuna
Tukipata lishoga barabarani tunaliinamisha, tunalipiga machupa, linaingia barabarani kuandamana, tunalipiga hata mashoga na
leo kuna limoja lilikuwa linabisha, anasema eti mama yule mama yao eti hajasema eti mlitaka tutumie mbinu gani? Akaletewa ile video asikilizishwe, kasikiliza na kwambia alivyoona, yani point zipo point, yani yule mama kaongea pumba, ameshuka kwenye live amekimbia kwa sababu yanabisha ujinga, hayana akili. Tena hii Mizanzibari hayana hata akili ya siasa. Hii Mizanzibari hii ndio maana hata kwenye bunge yanaongea pumba pumba pumba, hamna chochote kichwani.
Alafu wengi wao ndo ma UVCCM wao.
Ndiyo.
Majinga. Majinga kweli. Wewe subiri tukomboe. Wewe subiri. Haiwezekani wewe Uhuru unaenda pale kwenye yule nani, si kwenye page gani pale Instagram. Kijana anapigwa, si kama unayo page yule kijana alipigwa risasi Uhuru. Yaani kijana amepigwa risasi, amelala. Anainua anatamani hata ongea, anashindwa kuongea. Ana fight, yani ana fight uhai wake. Vijana namwambia hivi. Yani hivi, dogo hatutoki road, wamekuwa hatutoki road. Hatutoki barabarani. Alafu mimi turamu niweke makende ndani ya nyumba, nimetulia tu ni najienjoy tu mpumbavu. Alafu kuna majinga hapa, kuna majinga hapa.
Yani tarehe 7 ni wanaume wote ni kutoa makende barabarani.
Sasa wametangaza atakaye baki ndani wanaenda kuwaua kwa sababu wanawachukua video, si ndio? Wametangaza hivyo, siri zao tumezipata.
Eh, wamesema hivyo ndio.
Eh, atakaye baki ndani yani wanawaua ili wasiwachukue video.
Wanawake hiyo siku wadada nao watoke nje. Wadada mtoke nje hata nyewe siku wanawake. Kila mtu atoke nje.
Hata sisi tunatoka, mbona tumeshajiandaa.
Sasa hapa, yani hapa tusiogope kufa. Naomba tusiogope kufa. Tutoke. Na hakuna kifo. Wakijaribu kutuonda watajua hata sisi tutawaua. Hata sisi tunajua kutumia hizo bunduki zao. Hizo bunduki tunajua kuzitumia. Tutawaua hata watano tukamate bunduki. Tutashika bunduki zao na sisi tutawaua hata sisi. Wao watu afu wanyamazie hapa machakachaka na sisi kwenye kwa. Alafu sina hizi hata sina urafiki na nyie. Nyie maledi na nyie mapumbavu mko mnanibembe. Mnambembeza tu nyie ni mashoga. Shoga wakubwa nyie. Kwanza hujui kucheka. Hivi mnaona Lady kicheza kweli? Uhuru utacheka. Uhuru utacheka. Mbona ujiona Lady anacheza vibaya. Yaani unashangaa kasa kama hichi ni kiuno hapo ni kucheza. Huyu kitanda najua kweli, huyu hata kitanda si lipo lipo tu kama ligogo ligogo tu lipo lipo. Yaani lipo lipo tu. Lipo lipo, yaani lipo lipo. Utacheka. Yaani majinga, yaani lipo. Songea sana. Su karibu dada Su.
Ila awamini macheo leo unawachamba. Awamini macheo walikuwa wamekuweka kati kukushawishi leo, afu leo hii unawachamba.
Umesikia Emi? Ah, mi nakukubali bana Trump.
Eh.
Trump ana akili ya kushikiwa. Alafu Trump anawachoraga tu hawajui. Anajua yuko upande wao, kumbe anawachora.
Siku ile nani Boke Mapua alipanda kwa kishindo nakwambia, anasema sasa mmesikia wanaharakati Trump, nakwambia walikuwa wanamsema na Trump jana kapiga nondo kasema Samia mitano tena. Mama Trump kapanda juu, alimtoa na vishushua, alimchamba Boke akashuka.
Ah, sasa jamani, ngoja mi niongee na wadada wenzangu.
Mimi ni hivi, unajua majitu.
Jamani wadada, Sabasaba ishafika. Kwa hiyo Sabasaba inavyofika jamani, tusikae nyumbani. Sisi wadada wa mama, sisi tunahitajika sana barabarani kuliko hata hawa wakaka zetu ama waume zetu. Kwa hiyo tunaombeni sana sana. Kwanza tulishatangaza maandamano yetu ni ya amani, ila polisi wakileta za kuremba, sisi ndio tutadili nao. Kwa hiyo polisi watachagua wao walinde raia au wajilinde wao na familia zao. Kwa hiyo jamani, tusiogope. Na sasa hivi hakuna polisi yoyote ambaye ataua raia, hakuna. Wataleta mapropaganda kibao ya kututia uoga, lakini hakuna kitu chenye watatufanya, yaani hakuna kabisa. Kwa hiyo jamani, tuondoe uoga, tunaingia barabarani na Sabasaba ndo siku ya kuchukua taifa letu, litakuwa mikononi mwetu na sisi tutaishi maisha ya uhuru kama wao wanavyoishi. Watoto wetu watasoma shule nzuri kama za watoto zao ambao wanaishi shule nzuri. Kwa hiyo jamani, tusiogope Sabasaba, tusiogope, tutoke, tusiogope. Wadada, mi naongea na wadada jamani, tusiogope. Kama ni mazoezi tuanze kufanya sasa hivi, ili kusudi Sabasaba inavyofika tuingie barabarani. Na Sabasaba inavyofika jamani, tunapoingia barabarani tusikimbie kimbie ovyo, sawa? Tushikamane, alafu tuwe makundi, yaani tusiogope, tuwe makundi tu, yani sijui nisemeje, yani tuwe pamoja, tusitengane. Sawa. Unapoingia barabarani jamani, hakikisha hauvai dera, tunaingia kwenye vita. Sawa. Vaa track yako, vaa raba zako, vaa tisheti yako. Hakikisha unapovaa shati yako iwe ya mikono mirefu, hata sweta beba, kwa sababu hatujui tutarudi lini. Tunapotoka ni tunatoka moja kwa moja mpaka pale tutakaposhika taifa letu litakapokuwa mikononi mwetu, ndio tunarudi nyumbani. Sawa. Sasa polisi Tanzania, mtachagua nyie, mlinde raia ama mjilinde wenyewe, na mtakavyokuja ndivyo tutakavyowapokea. Sasa hivi hatucheki na nyie kwa sababu nyie ni wauaji. Polisi Tanzania ni wauaji namba moja pamoja na Samia. Sasa hivi hatuwaogopi, hatuwaogopi, yaani tunawaona kama vile matakataka. Hamna pesa kwanza, hamkai majumbani mwenu na nyie kwa amani, na mtaishi hivyo hivyo kwa sababu si mambo mmeambukizwa sumu na hilo lisamia limama li
Trump, Trump.
Trump, Trump we.
Nakusikia.
Hawa matondogoso hawa, sema umewatumia vizuri. Umewatumia vizuri sana. Ikiwezekana ashushia na kabalimi kidogo leo. Yaani umewatumia vizuri sana.
Yaani ana bahati hayakutuma hela. Haya nimeyatumia kweli.
Yaani hayana akili. Yaani hayana akili.
Yalikuwa yamefurahi. Yalikuwa amefurahi Trump ameachana harakati, Trump si mwanaharakati tena. Yalikuwa amefurahi. Yaani yalikuwa na furaha sana, yalikuwa amefurahi. Yaani yalikuwa amefurahi sana. Yalikuwa amefurahi sana. Sasa yanashangaa Trump leo amekutana na harakati wote wamekaa. Kwanza mengine amepanda hapa. Wewe Mtanzania kwa na kuongea vibaya. Kwanza walianza kunitumia picha za Mtanzania, ile voice note. Alikuwa anasema wewe ni dishi, eh? Sasa nikashangaa. Mnatakaje sasa? Njoo njoo kwa upande wetu bana, njoo kwa upande wetu. Njoo kwa upande wetu, nikwambia yake nitakuja. Mnatakaje? Una hela? Maana wanakati wenzangu wako na hela. Una hela wewe? Ah, hela zipo brother, hela zipo. Wewe njoo msifie Samia. Wewe njoo msifie Samia. Okay. Okay, nina njaa. Nina njaa, unatakaje? Ninakunywa uji, nimekunywa uji wenyewe nimelala. Unatakaje? Nitumie hela. Okay, hamna shida kaka, Jumapili. Jumapili. Ah! Haya. Jumapili kafika. Ay, vipi brother, hela vipi? Ah, unajua brother, akaunti yangu imehakiwa, nipo vitani, nipo maeneo ya wapi? Burkina Faso huku. Okay, upo Burkina Faso. Ndio brother, sasa brother, unajua brother, ngoja ifike Jumatatu asubuhi brother, nitakucheki. Brother, kuna mtu mmoja nataka yupo Kenya hapo brother. Kuna mtu mmoja yupo hapo Kenya, naomba muonane naye brother. Nitakupa namba yake brother, muonane naye brother yule. Yule jamaa yupo poa sana. Nikajua ni matekaji haya. Haya hapa naenda kufinya makenda hapa. Nikajua hapa mimi mwili wangu umeenda hapa. Brother, unajua nini? Kuna bosi wangu mmoja yupo Nairobi huko brother. Upo sehemu gani Nairobi hapo brother? Upo wapi brother? Kamwambia okay, mimi nipo Nairobi, unatakaje? Kuna jamaa
Nilikuwepo hiyo siku. Nilikuwepo hiyo siku, nakwambiaje? Mimi kuna mtu nataka nikuunganishe naye, anafanya kazi serikalini, tena ni mtu mkubwa kabisa. Unakumbuka hiyo siku?
Eh. Sasa
Kuma maezenu, kuma maezenu nyie UVCCM.
Sasa hapo Emi, unasikia hapo Emi? Sasa hapo ujue kwamba sasa hujakuta, nitakutumia hizo message za inbox utacheka. Likaanza, unajua Trump brother, wewe ni mtu mkubwa. Trump wewe, Mama Samia anataka watu wakufanye kuwa ambassador, wakufanye kuwa balozi. Unapigania haki. Wewe unamtetea Samia. Wewe ni mtu ambaye unaweza ukapewa. Mimi message ninazo hadi voice note. Okay. Namwambia sawa.
Nitumie alafu niwaanike, nizipost alafu niwaanike. Mam nakusalimia, mam mwanangu nakusalimia.
Nikamwambia hivi sasa, hebu nitumie hela kwanza wakati mimi nikiwa balozi. Najiona kama balozi Humphrey pole pole. Sasa mimi nikafanya nini? Maana nikajisikia mimi nakuwa balozi. Unajua balozi wewe? Ah, balozi eh. Mimi nitakuwa balozi. Haya, ngoja niongee na Abduli. Ngoja niongee na Abduli mtoto wa Samia, niongee na Abduli brother. Mtoto wa Abduli, anaongea na Abduli mwenyewe hata hana shilingi moja, hana hata buku. Tunachanga anachanga changa huko. Nikasubiri hela. Nikasubiri hela. Sasa nilichofanya kwamba akaunti yangu ya TikTok ameweka akaunti yangu. Ngoja ngoja brother. Ota nikamwambia brother, umetuma voice note zangu huko. Ah, wamehaka account brother, pumbavu. Sasa yanapenda sana niachane na harakati. Yanapenda sana. Yaani kama kuna watu wanapenda na hii yote imetoka kutokana na mzozo ambao tulikuwa nao sisi wanaharakati. Huo mzozo. Huu mzozo ambao tulikuwa. Sasa hapo imenifunza kitu moja, hawa jamaa ni wauaji. Hawa wakikupata kabisa live wanakuua. Yaani kama kitu cha dakika moja wanakiongea hivyo. Ina maana wakikupata kwenye target wanakuua. Hawana huruma kabisa. Sasa hapo nipujua kwamba hawa watu ni watu aina gani tulio nao.
Yaani hapo nilipojua kwamba ni watu ambao ni watu aina gani tulio nao kweli, kama ni watu ambao wanaipenda nchi. Hebu tazama walivyo wajinga. Eh? Ya tazama alivyo. Sasa mimi Trump rafiki yangu nondo kwa nondo. Trump aliongea hivyo. Mimi sio CCM niseme AI. Hiyo sio AI. Hiyo ni sauti ya Trump mwenyewe mimi hapa. Haya, mna mambo mengine ya kuongea? Niliongea. Mmemaliza? Mambo swali lingine, mwenye ana swali? Oh, sawa, ngoja niweke voice note. Sawa. Oh, njoo. Ameondoka huyu voice. Nani ako na voice note? Apanda hapa juu tuweke kwa sababu si watu mna masimu hapo chini, watu waombea umbea. Nchimbi simkubali mimi. Mimi Nchimbi simkubali. Najua ni mikakati ya CCM wanataka tuwe kwenye focus. Nchimbi simkubali. Afu dada mnanipenda hapo chini. Mbona mnanitongoza tongoza hapo chini nyoa dada. Mimi nipo single. Jamani tuongelee Sabasaba. Jamani wekeni voice note watu waje hapo wajendo tupige tu. I don't, mimi napendwa. Dija mimi napendwa. Mimi napendwa kweli. Si kwamba sipendi, mimi napendwa. Yaani Dija mimi napendwa. Yaani Dija usiodanganywa, mimi napendwa. Wanakati wenzangu wananipenda, mimi napendwa. Mimi kwani na sura gani mbaya? Yaani anayesema mimi na sura mbaya huyo ni UVCCM. Nataka nimalize, nataka nimalize dakika 10. Ngoja nachezea voice note. Ngoja nichezee voice note nimalize. Ukiona mtu ananipendi hiyo ni ukimchukia Trump. Yaani wewe ni chizi. Mimi Trump sina anayenichukia. Unaelewa? Mimi siwezi chukiwa. Labda UVCCM ndio wananichukia mimi. Lihandi Samu la Kikuria. Umeona? Umeona? Mnaona hizo comment? Lihandi Samu la Kikuria tunalipenda balaa. Wewe kubaba.
So umeambia upo single, si umeambia upo single.
Hamna mama, sipo single.
Watu
Kwa tunawatania.
wanataka.
Yes. Nipo single kweli. Mnatakaje? Ila msije kuniteka. Yaani wewe askari wa kike ukija kuniteka nakupa mimba. Yaani ukijichanganya huku yaani ukijichanganya huku kumteka Trump. Yaani wewe askari wa kike ukija, yaani natamani sana askari wa kike aje kuniteka. Afu mpelelezi, nalipa mimba alafu naliua. Nitalijua tu lilipelelezi. Nitalijua tu. Miti, nalipelekea miti kwanza, nalipima ukimwi, afu nalipelekea miti, alafu nalipima najua kama liko sawa. Afu nalipiga mimba, alafu na unaelewa?
Ilikuwa ni VPN. Tena kuona fresh kabisa. Kwa ni VPN. Sasa inakuwa tamu kabisa. Kwa ni VPN sasa inakuwa fresh. Kwa ni VPN sasa inakuwa poa. Unanisikia sasa? Singazi.
Eh? Sasa bana jamaa iko anakuja, mimi nipo Tanzania sasa hizi. Mnaona nipo wapi? Bongo kabisa, Bongo kilaski. Bongo? Majita anashindwa kuja kuniteka, mimi nipo Bongo. Ah. Alafu mimi sinaga nachoogopa unajua. Mimi sinaga nachoogopa. Yaani mimi kwenye maisha yangu ni mtu ambaye nishajitolea kwa lolote lile.
Alafu nishaambia watekaji. Nishaambia watekaji hivi. Mkija kumteka Trump jipangeni. Yaani mwe mmejiandaa kabisa kuja kumteka. Mimi kwenye maisha yangu sinaga nachoogopa. Nishawaambia kabisa. Ukitaka kwenye maisha yako ushinde uoga, kubali kuwa jasiri. Yaani kuwa mtu ambaye unajiamini, kubali kujiamini kwa kila jambo. Na hata kama umesikia kuna jambo ambalo alienda sio zuri kwako, usiwe kubali kushindwa. Unaelewa? Yaani usiwe kubali kushindwa. Never accept to be defeated. Hiyo ni English. Ndio mjua hata mimi nimesoma, naweza ongea hata English mpaka asubuhi. I can talk English. I'm a good writer. I'm a good English speaker. We are not foolish. Sometimes you may see our brain think that we are rogued. We are not rogued. Sisi tunapambania taifa letu. Wewe dogo toka. Enda mcheze huko. Cheza huko bana. Sasa usiwahi kubali kushindwa. Saba saba tu barabarani na hizo asante sana, love you. Haina shida. Tupo barabarani saba saba na tunataka kupambania taifa letu. Tunataka kupambania nchi yetu. Na hatuna tunachoogopa. Unaelewa? Na mimi najua ninachofanya. Nyinyi hao wajinga ambao mnatembeza hizo nani zangu huko, hizo voice. Nilikuwa nilisema nina njaa. Haya, ulinipa hela? Nina njaa kweli rafiki yangu. Mimi nina njaa. Urafiki huko nilipo, kwani hujui nipo kwenye ukimbizi? Alafu mkiona nimependeza hivi kuna mtu ananipendezesha. Mkiona napendeza hivi kuna mtu ananipendezesha. Wapumba. Yaani UVCCM mna shida. Sasa achana harakati. Nyie kama mnatafuta trauma achana harakati, trauma achana harakati. Ah, mimi mwanamke aje tu. Mwanamke anayetumwa kuja kwangu aje, atajua mimi ni nani. Yaani wewe intelijensia, wewe DCI sio mpelelezi wa kike, njoo jichanganye. Njoo jichanganye tu sio mpelelezi. Mimi ndio TFF mwenyewe. Alafu unajua walisema kwanza nimekufa. Walisema TFF, polisi wenyewe wakaanza kutangaza tumemua TFF huyo. Watu unafungua live unasikia, si ulikufa wewe? Kwani upo hai? Hujafa? Hujafa wewe? Kawaambia kwenye ni wajinga. Oh, Mama Uhuru, fungua mic yako mama Uhuru, fungua mic yako.
Jamani, habari za mchana.
Jioni. Sasa sio mchana, ni jioni.
Salama salama kabisa Uhuru.
Kumbe upo wewe, nikadhani jana uliniachia live kudadeki jana usiku.
Rafiki yangu nimeshtuka saa 11 asubuhi nimemkuta siasa.
Siasa nilikuwa naongea naye na nani, Tony nadhani. Tukaongea we, ongea ongea mpaka mimi mwenzenu nikalala nikawaacha hapo.
Ila haya maisha jamani.
Uhuru. Unaona Dorcas hivyo mchokozi. Dorcas hivyo mchokozi. I love you. I love you anasema kwamba ana mimba yangu. Unasikia? Uhuru Dorcas anasema kwamba itoe tu.
Bora atoe tu huyo. Ah, atakuja kula shida.
Yaani kweli Trump uende kabisa ukatongoza huko wa CCM wakati sisi pisi za wanaharakati tupo hapa tumejaa.
Imagine.
Jamani, itakuwa dharau hiyo.
Kwanza mimi naanzaje kulala na mtoto wa mwanamke wa UVCCM? Naanzaje kwanza wachafu, naanzaje kulala na UVCCM? Naanzaje mimi Trump? Kabisa nivue nguo zangu na UVCCM. Naanzaje? Hawajui kuoga, hawajui kuoga.
Unaenda kuproduce mashetani.
Naanzaje mimi Trump? Hivi naanzaje mimi kumtongoza UVCCM kabisa?
Mambo vipi?
Poa tu, karibu.
Yupo na Uhuru hapo. Da Uhuru, habari yako? Na
Poa, uko poa?
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Kijora hicho jamani, muvae kijora hicho cha 77 msikiache.
Ewe nawe tu waki. Mbona unatuandama hivyo au hautaki tuoneshe sura zetu?
Boke ati anasema tukishakupindua serikali, tukishakupata serikali yetu, hata nataka olewe na Trump ati Boke.
Anataka olewe na Trump. Mwambie Trump kuna mtu ana mimba yake hapa, basi Boke tutampatia Suleiman.
Ah, Boke.
Boke
Sio Boke, anaitwa Kaka Boke. Anaitwa Kaka Boke.
Kaka Boke.
Ukimuita brother Boke atakublock.
Kani ana tupu mbili kama Dayoni vile, ya kiume na ya kike. Anaitwa Kaka Boke.
Haki ya Mungu tu akiuna dhambi.
Mani,
Hey, jamani, ngoja niongee kidogo.
Ongea Uhuru.
Nimekuja kutoa taarifa tu kwa ufupi na ni kuhusu, sijui kama mmeshaona hivyo dada Manga alivyoandika, ameandika kwenye mtandao wa X kwamba Watanzania tuendelee kupambana kama tunavyofanya sasa hivi, tuendelee kupambana kupitia TikTok na Instagram kwa sababu ushindi uko huku. Yaani ameandika kabisa kwamba ushindi uko TikTok na Instagram. Kwa hiyo hizi platforms mbili ni sehemu, yani ni platforms ambazo inabidi tuziwekee juhudi sana, kwa sababu ni platform ambazo zinasaidia sana yani kusambaza ujumbe. Watanzania wengi wanapata ujumbe kwa haraka ukilinganisha na X. X kwa kweli ni nzuri kama unataka connection na watu wa juu juu wale, tuseme viongozi au wa USA au nchi nyingine. Yani ni platform ambayo iko professional, sio kama nanilii hapa TikTok na Instagram. Ni platform ambazo zinatumiwa sana sana na watu wa kawaida wenye maisha ya kawaida, na pia ziko vizuri sana katika kusambaza ujumbe, watu wengi wanapata ujumbe. Kwa hiyo na hii alikuwa anatilia mkazo hilo kwamba tuendelee kupambana TikTok na Instagram, ushindi uko huku. Kwa hiyo jamani, tusije tukadharau TikTok hata siku moja, tuendelee kufanya hivi hivi kama tunavyofanya sasa hivi. Tunapiga nondo, tunarekodi ujumbe, tunasambaza, watu wanapata taarifa, tutapata ushindi. Ilikuwa ni hilo tu, asante.
Alafu pia naona kwamba haya maandamano yatakuwa makubwa sana kwa maoni yangu mimi. Juzi ni jana nimeota, msicheke jamani, sio balimi. Unajua kuna muda mwingine mtu anaweza ongea mkazani balimi zinafanya kazi, ila niliota ndoto kubwa sana ya maandamano makubwa sana. Naona watu, naona mabango mengi. Sasa mseme kwamba ni balimi, lakini naambia kweli ama maandamano yatakuwa makubwa sana na yatakuwa ni maandamano ya ushindi. Unajua mimi muda mwingine mimi ni nabii by the way. Mimi ni mtumishi wa Mungu muda mwingine. So nyie amini kwamba Sabasaba watu wataandamana. Tena maandamano yatakuwa makubwa. Kwanza Tarime, Mbeya huko, Arusha huko kutakuwa maandamano makubwa sana. Alafu naona kiongozi mkubwa akiwa amefariki, akiwa ameaga dunia. Namuona Abduli akikimbia kabisa. Naona Abduli.
Uhuru, samahani, yani nilikuwa nimetoka mara moja, yani sijasikia vizuri, samahani.
Haujasikia nilivyosema?
Mimi napenda kusumbua.
Toka mara moja.
Mimi kwa kusumbua. Umeenda wapi? Endelea.
Emi anapendaga kusikia sauti yangu. Aya, ngoja nirudie. Nilikuwa nasema hivi, Dada Mange amesema kwamba tuendelee kupambana katika hii mitandao miwili ambayo tunaitumia sasa hivi, yani Instagram na TikTok ndio mitandao ambayo tunaitumia kwa wengi. Anasema ushindi unapatikana kupitia TikTok na Instagram, kwa hiyo Watanzania tuendelee kupambana huku. Akasema huku X hakuna yani ushindi kihivyo, kule ni kama mtu unataka connection na viongozi, yani viongozi wa dunia, viongozi wa juu nini hivyo, connection unakuwa unapata kwa urahisi. Lakini kwa mambo ya ukombozi, kwa mambo ya kureach Watanzania wengi, kwa mambo ya kuwasambaza ujumbe kwa wingi na kwa uharaka, hapo TikTok na Instagram ziko vizuri sana. Tusitumie sana hizi platform, ndo ushindi unapatikana humu. Kwa hiyo alikuwa anatilia mkazo tu kwamba tuendelee kuweka juhudi kama tunavyofanya kwenye Instagram na TikTok. Alafu nimeona alitengeneza video kuhusu nanili akaunti yake hiyo ambayo ilifungwa. Alikuwa anawaambia Meta, alikuwa anawaambia USA nadhani kwamba inabidi wawe attention na hilo jambo kwamba inakuwaje hawa hapa ma corrupt na mananili ya hawa viongozi wajinga wa Tanzania inakuwaje wanafanya rushwa kwenye vitu kama hivyo, kwa sababu wale ndo waliwaomba Meta, waliwaonga ili wafunge akaunti ya Dada Mange. Sasa hiyo imekaaje?
Yaani wanafunga akaunti ya mtu ambaye anatetea haki za binadamu. Hiyo haijakaa sawa. Unaona, na Meta walikubali kumfungia akaunti. Kwa hiyo ina maana waliongwa pesa, hawakufanya bure. Na kwa nini walifanya hivyo bila kufanya research ya hiyo case, yani kuona kwamba nini kimetokea na kwa nini tumfungie account. Ina maana walichukua pesa, ndio maana hawakumpatia dada Mange hata chance ya kujielezea. Kwa hiyo alikuwa anatuma ujumbe kwa Marekani, anawaomba wawe attention kwa hilo pia, kwa sababu mpaka sasa hivi bado hawajamruhusu kufungua akaunti yake ya Instagram, na mnajua anavyopelekaga moto sana huko Instagram. Kwa hiyo wakimfungulia tu wanajua tu madhara yake ni nini hapo serikali, yani watakuwa wamejiponza. Kwa hiyo sijui walipeana contract za miaka, yani kwamba umfungie mwaka mmoja au miaka 2, sijajua, lakini walivyofanya sio vizuri. Na mimi ningependa kila mtu ambaye angepata nafasi au ambaye ana uwezo, sio mbaya tuendelee kupush kutengeneza video za kulalamika kwamba inakuwaje mnamfungia akaunti mtu ambaye anatetea haki za binadamu. Hmm? Haiwezekani, kwa sababu yeye hakuwa anafanya matusi, hakuwa anafanya uchochezi, yeye alikuwa anatetea tu maisha ya Watanzania na ku highlight kile kitu ambacho kinaendelea Tanzania. Kwa hiyo Meta walivyofanya sio vizuri, yaani ni mambo ambayo wanayafanya TikTok sasa hivi. Sisi ambao tumefungiwa account, yaani ambao unaamka asubuhi unakuta account yako wameifunga permanent, hawakupatii nafasi ya kujielezea, hawakupatii nafasi ya kuappeal, hauna any chance, yani unakuta wamefunga bam. Sasa ndo hapo kaka Sama anavyosemaga kwamba ukiona hivyo ni kwa sababu wanakuwa wameonga direct wale watu wakufungie akaunti, ndio maana unakuwa haupati hata chance ya kuappeal. Na huo ni mtindo ambao TikTok wanao, ni mtindo wa ujinga, kwa sababu wale watu ma CCM wanaoshinda humu TikTok, mbona akaunti zao hazifungiwi? Sisi za kwetu ndo zinafungiwaga. Unaona? Kwa hiyo hizi platform sijui zimekuwaje siku hizi anyways, lakini tusitoke kwenye focus, tuendelee kusambaza ujumbe kupitia hizi mitandao miwili Instagram na TikTok, lakini pia tusisahau Facebook. Anasema ushindi uko huko. Kwa hiyo ndo hivyo Emi, kama umenipata.
Alhamdulillah takbir, alhamdulillah. Nadhani mmesikia, nadhani ni vizuri sana kwa
Na Tramu, makofi kidogo basi kwa mtani wangu Uhuru. Ah, taarifa nzuri jamani, tujitahidi jamani, tujitahidi live.
Makofi yani kumi, yani nina watani watupu hapa. Ui. Trump ni mtani, Emi ni mtani. Emi we ni Muha.
Huyu Emi atakuwa
Mi Msukuma,
Emi we ni Muha.
Emi atakuwa
Msukuma,
We Msukuma kweli?
Msukuma mimi.
Mimi ni Msukuma, mi hapa ndo Msukuma.
Wewe tu hawezi kuwa Msukuma.
Tuwa siwe si Mpemba wewe. Tuwa sisi ni Mpemba.
Msukuma, Msukuma.
Jamani, maandamano yapo
Jamani.
Tu atakuwa labda ni Mzalamo.
Sabasaba. Unasikia jamani, maandamano yapo Sabasaba na tuendelee kuyapelekea kwa kupeleka. Jamani, kwanza mnafaa mnipongeze na mfurahi kwamba nimeacha pombe. Sijaona mtu akisema kwamba jamani, naomba nimeacha pombe kwa kweli ni jambo zuri na mngenipongeza kweli jamani.
Hongera.
Kuacha pombe si kazi rahisi. Unakuja unakuta tu nakuita tu nakuita inakuita nakuita jamani. Jambo la kumshukuru Mungu kwa hilo. Pombe nimeacha. Unajua pombe inaitaga mtu. Unajua hivyo. Muulize Tuaka atakwambia. Tuaka pombe haiti mtu. Tuaka pombe haiti mtu.
Nimekwambia mimi mwenyewe nimeacha, nimeshukuru. Da! Sasa hivi sijanywa inafika miaka hata 5 au 6. Nashukuru Mungu.
Pombe. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kuona nimeacha pombe ni jambo la
Pombe ni ibilisi mbaya sana. Trump bora jitahidi uache kabisa.
ilikuwa inanisumbua sana. Ilikuwa inanisumbua brother. Ilikuwa inanisumbua sana yani. Ah, ilikuwa inanisumbua sana. Ah. Sasa ile kwa sana namshukuru. Kwa hivyo tupambane jamani. Sabasaba tuingie barabarani. Nadhani mnaona ushindi upo na naona vipeperushi mitaani. Naona vipeperushi mitaani.
Naona mambo yamekuwa mengi mitaani, polisi wamechanganyikiwa, wamebaga. Nadhani hata pia mkoa wa Mara nimesikia, nimeanza kusikia taarifa. Nadhani pale mtoto ambaye Uhuru niona amepostiwa, nimefanya mpango nikapiga simu kule, anafuatiliwa kwa sababu nilimpigia shangazi yangu simu, pia anafuatiliwa ule mtoto wa nadhani watakuwa ameshamfikia kuifikia familia yake. Kwa hivyo jamani, Sabasaba tunaingia barabarani kama ilivyo, na tuzidi kupaza sauti, tuzidi kuungana wanaharakati wenzangu, tuwe pamoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tusimpe adui nafasi hata moja, hata mmoja. Tusimpe adui nafasi hata moja. Na pia tusitafute public, si followers, si kufanya nini, hapana. Hizi harakati hakuna mtu ambaye ni bora zaidi ya mwingine. Sisi tupambanie taifa letu, tujue kwamba tunadaiwa damu. Kuna damu inalia, kuna damu inaomboleza, kuna damu inalia. Yaani mimi juzi jamani, siwadanganya, nilikuwa mara mbili sana. Lakini nilikuwa nimeanza nikawaza, hivi hizi harakati jamani niachane nazo ama niendelee? Lakini nilipopita Instagram kuona mauaji ya wale watoto, nilisema hapana. Yaani mpaka mwenyewe unaona hapana. Yaani kama unaona kwamba sistahili mimi kuwepo, sistahili mimi kuishi. Kuna mimi ningekufa huyu abaki. Si kama mnaelewa. Yaani ninapoona ile mauaji, yani yule dogo, wewe dogo umekufa ukipambania nchi dogo. Yule dogo ananyosha kidole hivi. Niliumia sana. Yaani dogo analia ananyosha kidole, maskini wa Mungu anahitaji msaada. Wanasema kwamba dogo umekufa ukipambania nchi. Hatutoki rodi, hatutoki rodi. Hatutoki rodi, hatutoki rodi. Ah, nililia sana. Sasa yale maneno ya ndugu zetu tu tunayakumbuka ndugu zangu. Yale maneno ya ndugu zetu tu tunayakumbuka. Wale vijana waliokufa tarehe tu tuna, yale maneno yananiumaga sana mimi. Yaani yale mauaji ndio yanasababisha nashindwa hata kurudi nyuma. Yaani unatafakari tu. Kwa sababu ni kweli harakati ni kazi, harakati ni ngumu, kuna vikwazo, lakini yale maneno yanapofika kwenye masikio yangu hivi nikiangalia zile video, kuna muda mimi nasikia tu kwa kweli, yani upate bomu ukajilipue kwa sababu yale maneno yanaumiza. Wale vijana waliuawa, alafu kabisa serikali imenyamaza kimya. Yaani kabisa wamenyamaza, ni kama hakuna mauaji yalifanyika. Alafu wanatembea mitaani wapo tu vizuri, hata wana wasiwasi, hata wana uoga, yani wanajiamini. Yani wapo, yani hata washtuki kabisa kwamba walifanya mauaji. Sasa ndugu zangu, naombeni tusirudi nyuma. Yaani yale maneno tu unapojisikia kukata tamaa, ingia kwenye video, enda kwa akaunti ya Tom Empire, naenda kwa Rugeruge, popote pale, hata Maria Sarugi, nenda kwa ama kwa Recho Dangwa, angalia yale mauaji, rudi na nguvu mpya, pambania taifa lako. Yaani unapotaka kukata tamaa, angalia yale mauaji. Mimi kwa kweli nimefika mahali washauri wamekuwa wengi, washauri wamekuwa wengi, lakini ipo nikaona yale mauaji. Alafu muda unatafakari, kuna watu walikuwa wanakuamini, unasema no, no surrendering my friend, hakuna kusurrender. Yaani hakuna kusurrender. Kwa nini surrender? Kwa ajili ya taifa langu kweli? Kwa nini? Samia ameua watu, Samia ameua jamani tu. Samia ameua. Yaani Samia ameua. Yaani huyu mtu ameua. Yaani leo tunaongelea Samia ameua. Yaani Samia Dorcas ameua. Mimi napo Samia ameua. Yaani Samia ameua. Yaani napo na mauaji ya tarehe 29, mtoto kijana mdogo hata na silaha hata juu bunduki anainua kidole, anaomba msaada. We dogo, vijana wanamwambia dogo umekufa ukipambania nchi. Mimi ni nani saliti maandamano? Wewe ni nani usaliti maandamano? Unaanzaje kusaliti maandamano? How do you start to saliti maandamano? To betray the harakati. Yule dogo amekufa, mtoto mdogo yupo road, mimi ninatembea nina makende yangu barabara. Eti mimi nimeweka makende ndani ya nyumba makende. Alafu kuna mtoto miaka 10 ameuawa akipambania taifa, mimi na watoto. Ule mdogo hata yule dogo amekufa hata hajatengeneza hata familia. Yule dogo amekufa hata hajatengeneza familia, hata hajui kama angekuja kuwa na familia. Alafu mimi nina watoto wawili wa kiume, alafu nishindwe kupambania taifa, nishindwe kufa. Acha nife mura. Yaani kuna vitu vimeniuma. Yaani ndipo ne clip iliniumiza. Ile clip imeniumiza. Mtoto mdogo wa miaka 12 yupo barabara, mimi nimeweka makende ndani ya nyumba makende. Hamna bana. Haiwezekani. Hizi nimekumbuka mbali sana. Yaani yale mauaji ndio yamenirudisha kwenye harakati.
Yaani yale mauaji, mimi hata nilikuwa nimeamua mimi niende Tanzania, niende niishi huko tu kwa sababu mambo ni mengi, hata kama nitauawa nipigwe risasi na wauaji nilikuwa nimeshakubali. Lakini nilipoona yale maneno ya wale watoto, nilisema never surrender. No, no turning back. Mbele kwa mbele. Haiwezekani mtoto wa miaka 15 anakufa kwa sababu hata jui maana ya uzalendo. Ule mtoto unajua aliingia barabarani anaipigania nchi yake. Mimi Trump, alafu mimi nashindwa kutoka barabarani, nishindwa kupaza sauti kwa sababu ya maneno ya watu. Ah, ah, hapana. Hiyo never day my friend. Mimi hata heri nibaki mwenyewe kwenye harakati, heri nibaki peke yangu kwenye revu yangu, mimi nitapaza sauti. Naumia muda mwingine. Naumia sana ninapoona serikali imenyamaza. Wako waliua, ni kweli ni serikali wameua. Wameufanya mauaji, wanashindwa kutoka hadharani, wanashindwa kuongea kwa wananchi, wanashindwa kuzungumza. Alafu sisi tunyamaze. Trump mimi ni harakati ni saliti harakati kwa sababu kwamba kuna yale maneno yananiumiza. Yale maneno mimi yananiumiza mno. Yule mtoto alisababisha mimi nikaumia. Ni kama mtoto wangu. Mimi ningewahi kuoa yule mtoto ningemzaa mimi. Ya mimi ningewahi kuoa yule mtoto ningemzaa. Mimi na umri kabisa, nina miaka 33 hapo 30. Yule mtoto wangu kabisa ningewahi kuoa. Maana mtoto wangu wa nje ana miaka, mtoto wangu wa nje ana miaka 9. Mtoto wangu wa nje wa kike ana miaka 9 wa nje, ambaye nipiga piga huko nje ana miaka 9. Naelewa wa nje. Sasa kama ningeoa mapema ule mtoto ningekuwa namzaa. Afu yeye ametoka barabarani, mimi nipo ndani ya nyumba. Afu nianze kusema kwamba nimesaliti kambi. Siwezi saliti kambi. Siwezi saliti harakati, siwezi. Never my friend. Nyinyi mnichukie, mwakunichukia nichukie, mimi Trump nitapigania taifa langu mpaka mwisho, mpaka kufa. Mpaka kufa. Inaniumiza sana unajua. Yaani unajua tumebaki hapa tunakaa tunapiga story, lakini ende jamani, muda wengine wana harakati. Tuacheni comedy. Yaani wakati una uhuru unaishi usaliti kambi, naenda kwenye mapa, naenda tu kwenye zile video za watoto waliouawa. Nenda muone mtu amepigwa risasi anatoka utumbo. Yaani mtu amepigwa risasi anatoka utumbo. Utumbo upo wazi. Utumbo wa binadamu, tunaongelea utumbo wewe, naongelea utumbo wa binadamu. Utumbo upo nje. Utumbo wa mtu upo nje, yani ana fight kufa, yani kuna mtu anakufa kwa shida. Mtoto watu anakufa kwa shida, anakufa yani kijana anakufa kipambania roho yake. Kwa nini anakufa kipambania roho yake? Ni kwa sababu sisi amekufa yule kijana kwa sababu ya taifa lake. Hata mimi Trump nina watoto tayari wa kiume. So mimi hata nikiondoka hiyo 77 nikafa, sio ni kama ni hasara, kwa sababu nitaitwa jina langu. Ule mtoto naye atamuita. Yule mtoto amekufa hata hajatengeneza mbegu mwilini mwake, na ataitwa na nani? Mimi nitaitwa huko, hata kama tangu atakuwa chokora, watakuwa kubwa, watakuwa watafight fight kwenye mirenda na michicha, watafight na nderema, watafight na watakula kula watakuwa. Lakini hawa afunye polisi mnatutishia kutuua. Yaani yale mauaji ndio nikiona mimi hata sina nie mauaji mimi nayachukia. Yaani mapolisi nayachukia na kuchukia ni yaani nawachukia bure. Hamfai hata kuitwa kwenye nchi yetu. Hamfai hata kidogo. Alafu mnatembea barabarani mmeja. Sasa tarehe 7. Tarehe 7 jaribuni mwapige waandamanaji risasi. Yaani jichanganye tuanze kutupiga piga risasi mliofanya tarehe 29. Yaani tukishika kamoja. Hey. Yaani tushike tu kamoja hivi kana kwamba tunakumbuka tarehe, tunaingia barabarani tukiwa na machungu ya tarehe 29. Tunaingia barabarani tukiwa na machungu ya tarehe 29 kwa mauaji mlioyafanya ya tarehe 29. Tunaingia barabarani tukiwa na maumivu makali sana. Hatuingii kucheka, hatuji kuimba. Sisi hatuji kuimba na nyimbo za Chadema kama sisi Chadema sisi nitakulinda mpaka kufa. Tunakuja kuimba nyimbo Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Tunakuja kuimba nyimbo za uzalendo. Hatuji kuimba nyimbo za si Samia mbele kwa mbele, si CCM mbele kwa mbele. Tunakuja kuimba Tanzania mbele kwa mbele. Ndio tunakuja kuimba. Tunakuja kuimba nyimbo ambazo tunakuja kulikomboa taifa letu. Tunakuja kuimba nyimbo za ndugu zetu waliokufa tarehe 29. Hilo mlijua kabisa. Tunaingia barabarani tukiwa na machungu, tukiwa na maumivu ya tarehe 29. Hilo mlijua kabisa. Na ndio maana mpendi tuongelee mambo ya tarehe 29, mnapiga akaunti zetu chini, mnaziblock kwa sababu mpendi mambo tuongee tarehe 29. Mlifanya mauaji, afu mnakaa hapo mnatembea tembea. Hatuwezi nyamaza. Wewe na unatuambia mambo na kazi, kampotee mama yako kazi huko mpumbavu. Ndugu zako umepotea kazi wamesha kwa ukoo wenu. Toka ujinga wako hapo, tu unataka kazi. Na yuko mpotee mama yako kazi huko. Tunachotaka sisi ni kupambania taifa letu. Nchi yetu muiachie tu basi. Tupeni tunapembelezana hapa tunacheka cheka, kijana anakufa, mtoto mdogo anakufa, afu mnatembea mitaani mnacheka cheka.
Nina maumivu mura. Mimi kuna mwingine hata nalia tu. Nani muda mwingine mimi mnaona mimi ni kichaa, sio kichaa. Yaani ukiona kuna mambo unaona kabisa amefanya. Unajua kuna watu wamekuwa vichaa kwa hizi live, hizi harakati. Kuna watu wamekuwa trauma zaidi, inaitwaje Uhuru? Traumatized, traumatized. Hiyo. Unaitwaje Uhuru? Si waongee bwana.
Traumatized.
Hiyo traumatized. Imekuwa traumatized. Kuna watu wamekuwa traumatized hapa. Yaani unaona watu wanaongea hapa. Wewe, yaani kuna mtu akikung'ata hata sikio. Yaani mtu hata mshike polisi amng'ata sikio. Yaani kuna watu wana visasi, watu wana machungu. Msiona watu wanatembea hapa, watu wana machungu. Yaani hata mimi siwadanganye. Hata mimi hapa nipo, hata mimi nilipofikia, hata kupatana na askari tu akiwa peke yake tu, yani lipo lipo tu lenyewe lenyewe tu, lipo lipo tu lipo lipo. Haki ya Mungu atuachani salama. Yaani hatuachani salama kwa sababu majinga ameua, yameua, yamefanya nchi, yani nchi imemwaga damu, Tanzania imemwaga damu, kuna damu, yani nchi yetu imenuka damu, damu inanuka Tanganyika. Ardhi yetu inanuka damu. Tunasahau kivipi? How do you forget easily? Damu inanuka. Damu ya Humphrey Polepole inanuka, damu ya Mdude inanuka, Ben Saanane inanuka, Ben Saanane, Soka inanuka, Ali Kibao inanuka, waandamanaji wote inanuka, damu, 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 damu kila mahali. Alafu tuwasahau nyewe wapumbavu, mnakula mishahara mmeshiba. Sasa nyewe Sabasaba jaribuni kuwa watu. Nyewe uweni watu Sabasaba muone. Nyinyi uweni watu Sabasaba muone. Nyewe uweni watu. Jaribuni kuwa watu. Eti mnataka mtunyamazishe mdomo tunyamaze. Nyewe tukana hapo mpumbo, wewe tukana kuma mama yako kuna kwanza mama yako na kuna kuma kubwa sana. Huyu mama yako na kuna huyo mama yako na kuna kuma kubwa sana. Wewe tukana mnavyoweza kutukana, si mtu tishi kutoka kwenye focus. Mwache nchi yetu wapumbavu nyie. Hata ngoja nitoe shati. Hata nguo naweza toa zote. Nyinyi mnanijua kweli akili zangu. Ama mimi akili zangu kazi kwa sawa vizuri. Mimi hapo nilipofikia nishakuwa kichaa. Yaani sionagi hata umuhimu wa kuishi mimi. Yaani mimi nishakuwa chizi. Yaani mimi ni chizi. Yaani mimi niwaambie, yaani kwa sababu mmeua. Mmeua. Mmeua watu afu mnatembea tuwachache tuwachekecheke tu mitaani mmeua watu. Tunachekachekea. Tunachekecheka kama nani? Tunachekeaje? Alafu mnakuja eti mnakuja kwenye inbox yangu kunibembeleza. Kuna watu mimi nimetumia hizo voice, kuna watu nimetumia hadi message yanavyonibembeleza majinga. Eh? Tunamwachana harakati tutakulipa. Tunamwachana harakati tu. Mimi najua mnataka kuniona mimi mniue. Sasa mimi ni hivi. Njoni mniue nikiwa kwenye harakati. Sio kwamba nimesaidia harakati. Maana hata nikisaiti bado mtaniua tu. Mtanipeleka magereza huko mkanionyesha mamba, mkanionyesha nyoka machatu makubwa yanavyomeza watu, mnipeleke mto Kagera mkanitupe huko mkaniue. Najua nyinyi wauaji, mauaji makubwa nyinyi, mapumbavu. Alafu kuna mtu
Kupeleka chumba cha upasuaji Islam. Yaani we ni direct kwa chumba cha upasuaji.
Yatanifira haya. Yatanifira. Kwanza hata mimi sijui mavi. Si ya file Zanzibari ndio meupe meupe. Sasa tunamfira Trump na hii sura, ili sura ya ajabu ajabu unamfiraje Trump? Aya, hata nyamna aibu. Mkafira Mazanzibari mapemba mapemba huko mkafira, yale ndio anajua yale ndio yamekaa ya kike kike, yamekaa kike kike. Masuala mengine sio kufira. Mnajitafutia rana. Ni mapumbavu. Yaani mnajitafutia kuna masuala sio ya kufira. Sasa hata uende kumfira Trump, hata kuna majinga anaga akili kwa kweli. Yaani ngoja niambie jambo moja. Hapa ilipofikia ndugu zangu, hatuwezi bembeleza na majinga. Nina maumivu sana makali. Na mimi niwaambie wanaharakati wenzangu, mimi Trump, mimi kuna watu ambao wanasema oh, block namba zao, block na mimi Trump siwezi, haki ya Mungu mama yangu mzazi. Yaani ili mimi ni wewe lakini kujiunga eti niingie kwa upande wa pili, eti niende nianze kusema kwamba maandamano napinga na kataa maandamano. Kwa nini tukatae maandamano yapo kisheria? Mimi ni mkule na msimamo wangu. Hata kama nina njaa zangu hizi zinanisumbua njaa hizi, lakini kumuuza mwanaharakati mwenzangu, najua maumivu ya kuuza mtu. Najua maumivu. Acha nife na njaa zangu hizi. Acha njaa ziniue, lakini kuingia kwa serikali ya uuaji siwezi. Never day. Ile hela zenu nitakula. Leteni hela nitakula. Hela zenu nitakula. Leteni hela nitakula. Pumbavu nyinyi. Mnaua watu afu wabembeleze hapa. Nchi yetu mmeharibu, nchi yetu mmeipora. Tunaishi Watanzania wanaishi kwenye ukimbizi. Hivi nyinyi mnajua kama kuna Watanzania uhuru wapo Kenya huko, wengine hata wajua wanaishi maisha yao ni magumu. Kuna watu hapo wanahangaika.
Kuna watu walikimbia tu hapo hapo tu, watu wamekuwa vichaa majumbani kwao, watu wamekuwa machizi. Kuna mama wanalia watoto wao, kuna mama analala na picha mtoto wake, kuna mama naye tuna yani tu analia tu, mwanangu atakuja lini? Kuna mtu alizika shati la mtoto wake, kuna mtu analala na picha mtoto wake, kuna mtu analala na picha mume wake. Hivi mtu kama ule Soka, ule kijana anaitwa Soka, hebu tazama umri wa mke wa Soka. Soka ametekwa mke wake akiwa mjamzito. Yaani mke wa Soka akiwa mjamzito. Yaani mke wa Soka yaani Soka ametekwa mke wake akiwa mjamzito, mimba ya Soka. Leo hii mke wake amejifungua, hata juu mume wake atakuja. Hadi mtoto anauliza baba yupo wapi? Hivi nyewe mnajua mke wa Soka anaishi vipi? How do you know this woman is living, surviving? Mnajua hivi anaishi? Jamaa alishauawa. Mtu ana mimba, mjamzito, mnakamata mke wa mtoto baba yake yani mwanaume ambaye ni tegemeo kwa familia, mke wake ni mjamzito, amemwacha na mimba. Hapo mnasema tuwasamee kirahisi, tuwasamee tuingie kwenye maridhiano ya mama zenu, maridhiano ya mbwa wenyewe. Maridhiano ya nyoko. Nyamihene. Tuwasamee tu hivi hivi kweli jamani? Mtu ametekwa, mke wake akiwa mjamzito, alafu mnategemea sisi tufumbie tu macho. Safi baba. Tuwasamee tu. Jamani, niombe jambo moja, dada Uhuru. Tunapokuwa tuna tafuta njia ya kusalitiana, tusijaribu kusalitiana. Tukumbuke kwamba kuna watu wanatudai. Kuna mambo nikitafakari mimi.